Katika kuendelea na mapambano dhidi ya virusi vya UKIMWI, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Fortunatus Musilimu ametangaza vita na watu wanaofanya biashara ya kujiuza na kuahidi kuwa jeshi hilo la polisi halitasita kumkamata atakayebainika kujihusisha na vitendo hivyo. Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi idara ya mwitikio wa kitaifa TACAIDS Audrey Njelekela amebainisha kwamba takwimu zinaonyesha zaidi ya watu 77,000 wanaambukizwa HIV kila mwaka, huku wengi wao wakiwa ni vijana.
Fortunatus Musilimu, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro. Hili swala la maambukizi ya UKIMWI ambalo kitakwimu linaonyesha kwamba wanaoathirika zaidi ni kuanzia umri wa miaka 15 mpaka miaka 24. Ukiziangalia hizi takwimu utaona kabisa kwamba hili ndilo kundi la vijana, ambao kwa kweli kama hawatachukua tahadhari basi ni kundi ambalo liko katika nafasi kubwa ya kuathirika kutokana na maambukizi ya UKIMWI hasa katika hizi ngono nzembe. Labda niseme tu kwa mkoa wetu huu wa Morogoro, ni kweli tunao vijana walioko katika kundi hili kuanzia miaka 15 mpaka miaka 24. Labda tunachofanya sisi kama jeshi la polisi ni kutoa elimu kwa vijana kuhakikisha kabisa kwamba wanaacha kujihusisha na masuala haya ya kujamiana, masuala ya ngono nzembe, wanaacha kabisa kujamiana. Ukiangalia ni kundi ambalo wengi bado wako shule, wengi ni wanafunzi wanasoma. Kwa hiyo wazingatie zaidi masomo kuliko kujihusisha katika masuala haya ya mapenzi ambayo yanapelekea kwenye ngono nzembe, Kwa hiyo na sisi vile vile kama jeshi la polisi katika mkoa wetu kuhakikisha kwamba tunapiga vita maambukizi haya ya UKIMWI. Tumekuwa katika doria zetu kwamba kuna maeneo ambayo kumekuwa na wasichana, niseme wasichana au akina dada ambao wamekuwa wakati mwingine wakijihusisha katika masuala haya ya ngono, kwa maana kwamba wanakaa katika maeneo ingaje ni kwa kujificha. Kwa hiyo wakifanya hiyo biashara ya ngono, hasa ukiangalia katika maeneo walikuwa wanafanya sana hapa katika maeneo ya Msavu stendi kwa mbele, lakini maeneo ya Mwembe Songo kuna nyumba za kulala wageni ambazo zilikuwa zinatumika, ambazo zilikuwa maarufu kwa kufanyiwa biashara. Lakini kwa sasa hivi tumeshafanya doria na tunawakamata na kuchukua hatua na kuwapeleka mahakamani. Kwa kweli kwa kiwango kikubwa hivi vitendo sasa hivi vimepungua kwa kiwango kikubwa. Sasa hivi kama vipo basi wanakuwa wanafanya kwa siri, wanafanya kwa kujificha. Kwa kweli nisisitize tu kwamba kwa yeyote ambaye atajihusisha na hii biashara ajue kabisa kwamba doria zetu, misako yetu na operation zetu hazitamwacha salama, kwa sababu huu ni uhalifu. Hatuwezi kubali watoto wetu wa vijana wetu ambao ni vijana kabisa wenye nguvu ambao bado wanategemewa katika mashule na vile vile taifa linawategemea kama nguvu kazi, waje wapotee na maambukizi haya ya UKIMWI. Kwa hiyo jeshi la polisi tunasimamia kabisa kuhakikisha kwamba wote wanaojihusisha na hii biashara basi tunachukua hatua.
Mimi ninaitwa Audrey Njelekela, kaimu mkurugenzi idara ya mwitikio wa kitaifa, Tume ya Kudhibiti UKIMWI Tanzania. Hali ya maambukizo ya virusi vya UKIMWI kwa vijana sasa hivi ni 40% ya maambukizo mapya ambayo ni 77,000 kwa mwaka. Na katika hiyo 40,000, 40% ya maambukizo, 80% yake iko kwa wasichana wa miaka 15 mpaka 24. Na visababishi viko vya aina mbalimbali, vikiwemo vya vinavyosababishwa na umaskini, vinavyosababishwa na tabia, lakini vile vile vikiambatana na mila na desturi ambazo ni katika kuolewa kwa umri mdogo. Wengine pia huwa wana kwa kukosa labda fedha za kujikimu wanakuwa wanafanya ngono za marika, lakini vile vile hata kusababisha kupata mimba za utotoni. Tume ya Kudhibiti UKIMWI kama mratibu mkuu wa afua za UKIMWI nchini imeweka kipaumbele kuwafikia vijana na hasa wasichana balehe na wanawake vijana.
Na kupitia vipaumbele hivyo ni pamoja na kutoa elimu kwa kupitia majukwaa mbalimbali ambayo yanaweza kufikisha ile elimu kwa vijana, kama vile kufanya kwenye fiestas, lakini vile vile kutumia mitandao ya kijamii. Na hata hapa leo tumeita mkutano au semina kwa ajili ya waandishi wa habari ili kuwafahamisha au kuwaelimisha juu ya hali halisi ya maambukizo ya virusi vya UKIMWI kwa vijana, lakini pia kuona ni namna gani bora wao wanaweza kuwafikishia vijana habari kuhusiana na masuala ya UKIMWI na hasa kujikinga na maambukizo ya virusi vya UKIMWI.